JukwaaLaMichezo.
Na mabamba kabisa mwana michezo, ni awamu ya saa 6:30, karibu tu ya baini aliyomo. Naitwa Geoffrey Mwamburi, ukipenda beki wa kupanda na kushuka. Moja kwa moja tukianza habari ya kwamba chama cha mchezo wa riadha nchini Kenya AK na wakfu wa kimataifa wa mchezo huo kimetangaza kwamba wanariadha 193 kutoka kwa wanachama 58 wa mashirikisho tofauti watanufaika na mgao wa mara moja wa shilingi zikiwa ni 193,000 kupitia kwa fedha za kushughulikia maslahi ya wanariadha zilizotangazwa mwezi Aprili ili kuwakwamua wanariadha mahiri na wenye uzoefu ambao wanapitia kipindi kigumu cha kiuchumi kilichosababishwa na janga hili ambalo linazidi kutishia taifa la COVID-19. Hata hivyo, awali mpango huo ulianza kwa maslahi ya shilingi milioni 53 tangu kuasisiwa mnamo Aprili tarehe 28, ukishuhudia makuzi ya hadi milioni 64 kwa ajili ya wanariadha hawa. Hata hivyo, shirikisho la IAAF lilipokea jumla ya maombi 261 kufikia Mei tarehe 31. Ni maombi yaliyokuwa na amani siku ambayo ilikuwa makataa ya mwisho ya kupokea maombi hayo. Hata hivyo, ili maombi kuruhusiwa na riadha walihitajika kufuzu kwa ubingwa Olimpiki jijini Tokyo kupitia kujiandikisha. Kwingineko mwanamichezo ni kwamba klabu ya Mwatate United FC kutoka kaunti ya Taita Taveta iliyokwea ngazi hadi ligi ya daraja la kwanza nchini NSL kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta basi itakuwa inaandaa majaribio ya kuwanasa wachezaji wapya pindi shughuli za kimichezo zitakaporejelewa kama jinsi alivyothibitisha mwenyekiti James Okoyo. Shirikisho la soka nchini Kenya FKF liliwatangaza Mwatate kama washindi wa ligi ya divisheni ya kwanza iliyofutiliwa mbali kutokana na kukurupuka kwa ugonjwa wa corona. Hata hivyo, Okoyo amedai ya kwamba wanalenga jumla ya wachezaji 15 wapya watakaokipiga jeki kikosi hicho ambacho dhamira yake kuu ni kuchupa hadi katika ligi kuu soka taifa Kenya KPL.
Tunalenga kuongeza vijana kama 15 kwenye timu, kuselect the best players, wawe vijana ambao pia wana weledi, nidhamu. Unajua kitu kikubwa kwamba mchezaji lazima akuwe na nidhamu.
Na wakati huo vile vile ni kwamba vijana hao wanafanya kila jitihada ili kuona ya kwamba ukarabati wa uwanja wa Donson Mwanyumba ulioko mjini Wundanyi unakamilika kwa wakati ufao ili wasaidie kuandaa mechi zao za nyumbani badala ya kuziandaa katika kaunti ya Mombasa.
Zile pilikapilika ambazo tunazo saa hizi ni kuangalia kwamba kiwanja chetu kimekuwa kwa hali ambayo inayofaa. Tumejaribu kuweka perimeter wall, sasa inaendelea kutengenezwa, ambapo ikiwa ni wajibu ambao umetoka labda kwa gavana wetu Samboja.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amepongeza juhudi za kipa wake Alisson baada ya raia huyo wa Brazil kufanya uokozi wa ziada katika mchezo dhidi ya Everton. Ni mchezo ambao kwamba uliishia sare tasa, huku zikiwa zimesazwa dakika 10 peke yake ngoma kukamilika. Shuti lake mshambulizi wa Everton Dominic Lewin lilimbabatiza Gylfi Sigurdsson, lakini likapanguliwa na kipa Alisson. Liverpool inahitaji pointi 5 zaidi ili kujihakikishia taji la EPL. Watakutana dhidi ya Crystal Palace mnamo Jumatano. Hata hivyo, Klopp amesema ya kwamba mlinzi Robertson aliyeachwa nje ya kikosi katika mchezo huo dhidi ya Everton baada ya kuvuna jeraha huenda akahusishwa katika mchezo huo. Kumbuka the Reds itakuwa inamkagua pia James Milner na hali kadhalika Joel Matip baada ya wawili hao kuvuna majeraha katika mchezo wao wa hiyo jana. Na tumalizie na tetesi mbili tatu hivi za uhamisho ni kwamba klabu ya Barcelona imeanzisha mazungumzo kabambe kuhusiana na mkataba mpya wa mwaka mmoja kwa ajili ya Mwargentina kwa jina Lionel Messi ambaye ametinga umri wa miaka 33 Jumatano wiki hii. Na katika kambi ya timu kubwa ya Chelsea ni kwamba klabu hiyo inaweza kuelekea nia yao kwa kiungo wa safu ya nyuma kushoto katika klabu ya Paris Saint-Germain, anazungumzia Layvin Kurzawa. Huyu ni jana dume mwenye miaka 27. Iwapo hawataweza kusaini mkataba wa mchezaji wa kimataifa wa Uingereza kutoka Leicester, anazungumzia Ben Chilwell mwenye miaka 23. Everton wamejiunga na mbio za kumsajili ama za kusaini mkataba na defender wa Real Valladolid Mohamed Salisu. Huyu ni jamaa ambaye ana miaka 21. Kumbuka mchezaji huyo kutoka Ghana ambaye alikuwa na kipengee cha thamani ya pauni milioni 10.8 cha kumwachilia katika mkataba wake. Pia ana nia ya kuchezea Southampton na vile vile Manchester United. Haya, mimi nimemaliza. Naitwa Beki kupanda kushuka Geoffrey Mwamburi. Mengi zaidi usiku wa leo